Tunatambua leo hii kupitia manispaa yetu ya Ilemela tumepewa fedha za 10% kwa ajili ya makundi matatu. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Vijana oye! 10% hizi ambazo zimeelekezwa manispaa, na haya yalikuwa ni maelekezo maalum ya Daktari Samia Suluhu Hassan, yamegawika katika makundi matatu yafuatayo. Kundi la kwanza ni kundi la vijana kuweza kupewa 4%. Kundi la pili ni kundi la kina mama ambao wamepewa 4%, na kundi la tatu ni kundi la watu wenye mahitaji maalum ambao wamepewa 2%. Leo hii mimi binafsi kwa ushahidi wa macho yangu na ushahidi wa kujionea mwenyewe, nimejionea vijana wazalendo ambao wanaishi ndani ya wilaya ya Ilemela waliopatiwa zaidi ya milioni 50. Naomba tuwapongezeni sana vijana wale. Vijana oye! Na nasema tuwapongeze kwa sababu ndugu zangu ni miongoni mwa vijana ambao leo hii wameenda kuweka heshima kubwa ya kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameenda kuweka maelekezo maalum kupitia manispaa yetu ya Ilemela kuhakikisha wanatenga fedha za 4% kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwenye fedha hizo ametaraji kuona vijana wote wa Kitanzania wanaenda kutumia fedha hizo kwa kwenda kuibua fursa mbalimbali. Kaka yangu ama mkufunzi ambaye amesemesha mada ya fursa, kwa kweli ameendelea kuwaonyesha hayo. Lakini pia wenzetu wa PPRA na wao naamini wameenda kugusia kwenye hilo. Twendeni tukatumie fedha za 10%, twendeni tukatumie fedha za 4% ambazo ziko ndani ya manispaa yetu. Jambo la pili na la mwisho, ndugu vijana wenzangu, huu ni mwaka 2025. Hakuna ambaye alikuwa hasikii leo hii kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Unapoenda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ukienda kwenye ibara ya 42 kifungu cha pili 65 utakutana na maneno haya yafuatayo: Tanzania itafanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5. Niwaombe sana ndugu vijana wenzangu, ndugu akina mama nyote mlioshiriki kwenye kongamano, twendeni tukashiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Twendeni tukachague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge. Ukienda kwenye takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, nyinyi ambao mko hapa sio kwamba ndio vijana wote wa wilaya hii ya Ilemela. Nyinyi mko hapa kwa uwakilishi wa vijana wengine kwa mujibu wa sensa yetu ya watu na makazi, kwa sababu wapo wengi ambao wapo nyumbani na wengine wanaendelea na harakati mbalimbali. Nyinyi leo hii ndio ambao mtakuwa mabalozi kwa wale ambao hawajahudhuria. Twendeni tukawahamasishe vijana wenzetu, twendeni tukahamasishe familia zetu. Kwa yeyote ambaye tayari ana sifa ya kwenda kupiga kura, basi tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 anaenda kupiga kura kwa wakati. Tunatambua leo hii hakuna ambaye hataraji kwenda kutimiza haki yake ya kidemokrasia ama haki ya kikatiba, kwa sababu wewe unapoenda kupiga kura unaenda kutimiza haki ya demokrasia yako, unaenda kutimiza haki ya katiba ya nchi yetu. Na ndio maana tunasema wote tarehe 29 tunaenda kupiga kura kwa wingi kwa kwenda kulipa imani ya kiongozi wetu. Niwaombe kwa unyenyekevu wa hali ya juu, twendeni tukalipe imani ya Daktari Samia, twendeni tukamwambie Mheshimiwa Rais Samia kwamba sisi wananchi wa wilaya ya Ilemela, vijana wa Ilemela, kwa kweli hatuna chengine cha kukulipa isipokuwa ni kwenda kukupa miaka 5 mengine ili uendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Vijana oye!
Rai yangu kwa vijana wajitokeze kwa wingi. Kwa mfano tuko na DC wetu wa wilaya Ilemela, anasisitiza sana vijana waweze kujiunga vikundi. Hela zipo za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo alielekeza kila wilaya iweze kutoa hiyo mikopo kwa vijana, mikopo ambayo haina riba. Kama ukipewa vijana labda mko vijana 10 mkapewa milioni 50 au milioni 100, baada ya mwaka mmoja itarudi ile ile. Ni mkopo ambao hauna riba. Kwa hiyo unakuja Rahisisha wananchi waweze kupata kipato, kwa sababu hauna riba, unarudisha pesa ile ile ambayo umepewa. Vile vile kama unavyojua, mwezi Oktoba tuna uchaguzi, tarehe 29 Oktoba kuna uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu, demokrasia yetu inasema kila baada ya miaka mitano lazima tupate viongozi wapya. Kwa mimi natoa rai kwa vijana tuendelee kupongeza juhudi ambazo zimefanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 Oktoba tuweze kumpa kura za ndio nyingi za kishindo, ili tumpe miaka mitano mingine aweze kuendeleza gurudumu la kuleta maendeleo kwa wananchi wote.